Nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza RPC Arusha na wenzake ambao wameanza kutoa hata statement kwa umma, lakini pia wanaendelea kuhamasisha wananchi waweze kuendelea kurudisha wenye silaha waweze kuendelea kurudisha silaha hizo kwa hiari. Na niombe tu kwa wengine wa mikoa mingine, kwa maana ya ma RPC, waendelee kutoa matamko ambayo yanahamasisha wananchi hao wenye silaha kinyume cha sheria waendelee kuzirejesha. Lakini pia wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wenyewe tungefurahi tukiona wanaendelea kutoa statements au maelekezo ambayo yanahamasisha wananchi warejeshe silaha hizi kwa hiari. Mheshimiwa Rais aliporuhusu zoezi hili lifanyike, kwa kuwa yeye ndio amiri jeshi mkuu, alisisitiza sana kwamba msamaha huu utolewe katika kipindi hiki, na baada ya kipindi hiki wale wote watakaokuwa wamekaidi kutumia fursa hii, msako mkali ufanyike na hatua za kisheria zichukuliwe. Niwaombe sana wananchi ambao wanamiliki silaha hizo kinyume cha sheria wahakikishe kwamba wanatumia fursa hii ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ameitoa. Vinginevyo huko mbele watapata taabu sana. Na nafahamu kwamba wako wengine ambao wanamiliki silaha hizi bila kuwa na uelewa tu wa kisheria. Pengine silaha ilimilikiwa na ndugu ambaye amefariki, yeye anabakia naye nyumbani kwake. Wakati msako ukianza, ukikutwa na silaha, maana yake wewe unaimiliki kinyume cha sheria na utachukuliwa hatua za kisheria. Lakini wako wengine ambao waliokuwa wanamiliki silaha hizi wana umri mkubwa sasa na hawazitumii tena na wanabakia wanazitumia watoto wao au ndugu zao, na yenyewe hiyo ni kinyume cha utaratibu. Lazima silaha ile irejeshwe polisi, alafu mchakato ufanyike upya ili waweze kuzimiliki. Ni kurejesha, lakini mchakato ukifanyika unaweza kuimiliki silaha hiyo kihalali kabisa. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania wote ambao wanamiliki silaha kinyume cha sheria watumie fursa hii iliyotolewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuweza kurudisha silaha hizo, na pia hawatachukuliwa hatua zote za kisheria. Tuendelee kuhamasisha, na Arusha wameanza kuhamasisha. Nimeona RPC akiwa anaongea nikafurahi sana, na nikadhani na wengine pia wa mikoa mingine wangefanya hivyo katika kuhakikisha kwamba tunahamasisha na kuwatia kuwaondoa uoga wale wote ambao wana silaha ili waweze kuzirudisha kwenye vituo vya polisi kwa maelekezo kama tulivyokuwa tumeyatoa kwamba wanapaswa kurejesha kwenye ofisi za serikali za mitaa, ofisi za watendaji wa kata na popote pale ambapo kuna kituo cha polisi. Kwa hiyo wasipate uoga, hawatachukuliwa hatua za kisheria kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametoa msamaha huo.
Kwa ujumla mpaka sasa hivi mkoa wa Arusha zoezi la kurejesha silaha linaendelea vizuri, na tunashukuru sana maelekezo ambayo tulikuwa tukipata kutoka kwa mheshimiwa wetu waziri wa mambo yetu ya ndani, lakini pia jeshi letu la polisi ambao walikuwa wamepokea maelekezo kutoka kwa mheshimiwa waziri. Kwa kweli tunaona mwitikio umekuwa ni mzuri, na kama mheshimiwa waziri wetu alivyozungumza hapa, tunazidi kuwaomba wale wote ambao wanapata uoga wasiwe na uoga, kwa sababu mheshimiwa waziri akishatamka hivyo manake sisi kwetu ni amri. Kama alivyoelekeza watu wote ambao watasalimisha kipindi hiki, iwe imepatikana isivyo halali au ya halali, lakini inatakiwa utaratibu, basi watumie fursa hii ya mheshimiwa waziri ambayo ni nadra sana kutokea, ili basi tuweze kufanya vizuri, na wale ambao wanaumiliki halali au kuna mashaka kidogo tuweze kurekebisha tu utaratibu ili waweze kumiliki kadri inavyotakiwa.